Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante. Kimsingi tulikuwa na huyo mkandarasi ambaye alifanya kazi hapa upande wa Majalila mwaka 2021, na ile kazi aliifanya na ilikamilika vizuri, lakini kilichotokea kama anavyolalamika mtoa hoja ni kwamba waliingia makubaliano wao yeye na yule, na sijajua anasema kwamba alishirikisha TARURA, sijajua ni TARURA wilaya TARURA ipi, lakini kimsingi kwenye ofisi yangu mimi sina document yote ya makubaliano kati ya huyu na yule bwana.
Meneja wako wa wilaya yuko wapi?
Atakwepa.
Hebu mtoa hoja tuambie ni TARURA wilaya, TARURA mkoa, nani waliokuunganisha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu mzima kama huyu anapokuwa muongo ni laana. Ni laana kabisa. Wakati ninafika hapa siku ya kwanza wameniita hawa kwamba mkandarasi hana hata baiskeli ya shahidi. Siku hiyo hiyo barabara ilikuwa izinduliwe na Mwenge, wakawa na wasiwasi.
Ulionana na nani?
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tanganyika wanakuja kukagua hiyo barabara, nipo, wananiuliza jamani, utatusaidia? Nikasema niko tayari. Kamati nzima ya ulinzi na usalama ilikuja pale Majalila, mimi nipo, ndio nikaenda Singida kuleta magari na mitambo. Huyo mzee mimi nasikitika kwa umri alionao, hata kufanya mambo kama haya. Hata hizi karatasi za demand note zinaonyesha kopi nilimpa na mwanasheria wake wa TARURA nilimpa kwa dispatch. Sasa hivi ninaenda kupekua nyaraka nije nithibitishe. Hizi hapa kopi ya kwanza nilimpa na ya pili nilimpa mwanasheria, ya tatu nilienda kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya akuthibitishia hapa hapa, alimuita akamwamuru huyu atafuta juhudi zozote za kumpata Global Future Technology. Mkuu wa wilaya hapo anakuwa mwongo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka madereva wangu kutoka Singida, mmoja amefia hapa, nimepeleka maiti nyumbani, wa pili ametoka hapa na stroke. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata mimi sasa hivi natembea na vidonge vya pressure mfukoni. Dereva amefia hapa hapo mtaa wa Nyerere block namba 1 Singida mjini. Cornel Simba amefia hapa. Hapa anasema hana nyaraka.
Huyo mkandarasi mmempeleka wapi? Ameenda wapi huyo mkandarasi?
Hao wanajua alipotoka kwa sababu sio Mtanzania.
Meneja wa TARURA, yule mkandarasi alienda wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kimsingi mkandarasi mwenyewe kwa taarifa nilizonazo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa taarifa nilizonazo yule mkandarasi sasa hivi hayuko hapa nchini, na yuko nchi gani kwa kweli siwezi kufahamu.
Mlishamlipa fedha zote?
Fedha zote alishalipa pamoja na retention money.
Mnamlipaje na retention money na mambo mengine hayajaisha? Na ninyi mlishaletewa jambo hili na malalamiko yalishaletwa kwenu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo nimesema, mimi kama mimi sijawahi kuitwa na mkuu wa wilaya kwa maana kuja kusolve tatizo kala huyu bwana.
Mkuu wa wilaya Tanganyika, mkuu wa wilaya Tanganyika, hebu tuambie hili jambo. Uliowaita ni nani? Na baadaye wakamlipa huyo mkandarasi fedha yote huku anadaiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru kwa nafasi hii. Ninakiri kwamba huyu mtu swali tulifanyia kazi na TARURA wilaya ambaye manager hapa hayupo sasa hivi kama ulivyomuita, walituhakikishia kwamba watamuunganisha na kuhakikisha kwamba fedha analipwa. Na hata ilipofika
Haya sasa uwaelekeze wamlipe huyo kijana.
kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama alivyonielekeza, naomba mkamlipe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.